Ahlan wa sahlan, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena tunakutana kwenye uchambuzi wa habari mbalimbali za magazeti ambazo zimeweza kuandikwa na kupewa kipaumbele zaidi siku hii ya leo, ikiwa ni Novemba 9 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kuzitizama na kuziangazia kwa kina habari zote kutoka kwenye magazeti ya michezo na magazeti yote ya siasa, uchumi pamoja na biashara. Kama bado hujaungana na sisi, basi unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha taarifa zetu kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Yes, we make sure tunafanya hivyo ili kusudi tuweze kukukidhi na kukupa hitaji la moyo wako, kila ambacho unakuwa unakitegemea kupata hapa, basi sisi tutakupa kwa umahiri wa hali ya juu. Bwana, moja kwa moja twende kwenye magazeti ya siku hii ya leo. Mkononi ninalo gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti likiwa limepambwa na picha za Simba na Yanga, likimuonesha Clement Mzize, mfungaji wa goli la Dar es Salaam Young Africans siku ya jana pale uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, akifungia Yanga bao pekee kwenye michuano hii ya ligi ya NBC Premier League. Gazeti hili linasema ndio zetu, Yanga yaichakata Coastal, baridi yaongezeka kileleni. Anasema Diarra afunguka ishu yake ya kafu. Lakini pia habari nyingine anasema Kibu wala sina pressure, tunaanza upya. Anasema Simba ya wavaa Namungo FC, kocha mpya atoa matumaini. Lakini Mbeya City sasa yagomea vichapo ligi kuu bara Luxa Zanzibari. Lakini pia Toulouse versus Liverpool saa 2:45 usiku. Kompyuta yazigomea Arsenal United. Yes, hilo ni gazeti la Mwanaspoti michezo likiwa linaandika hayo. Unaweza kukamata nakala yako na kisha ukasoma zaidi kurasa za ndani, ni kipi ambacho kimeweza kupewa kipaumbele ama kipi zaidi kinaandikwa kutoka kwenye magazeti hayo ya siku hii ya leo. Na kamata gazeti la Nipashe michezo na burudani linasema Casemiro kurudi dimbani Krismasi, lakini Yanga yaendeleza kicheko. Waziri Simba nendeni TAKUKURU kama imebaini harufu ya rushwa katika dabi kuivaa Namungo. Yes, hilo ni gazeti la Nipashe michezo na burudani likiwa linaandika hayo. Na gazeti jingine ambalo tunalikamata hapa na gazeti lingine ambalo tunalikamata tena hapa kwenye meza yetu ya magazeti siku hii ya leo ni gazeti la Machinga Spoti. Gazeti la Machinga Spoti likiwa linaandika linasema shabiki mwingine wa Yanga auawa mjini Geita, lakini pia Coastal wapokea kipigo cha Yanga yaichapa 1-0 pale Mkwakwani, lakini Mwakinyo amvulia viatu shabiki wake. Huyu ni Hassan Mwakinyo, mwana masumbwi na mwanandondi maarufu kutoka hapa Tanzania. Akifanya hayo, unaweza kukamata nakala ya gazeti hili la Wamachinga Spoti na kisha ukaweza kusoma mengi zaidi ambayo yako ndani ya gazeti hili, ukasoma kwa kina na kwa utaratibu kabisa, huku ukiendelea kuenjoy vitu vingine kutoka huko ndani. Gazeti la Habari Leo michezo likisema Morocco aelezea Geita kutoshinda, lakini Ommy Dimpoz amcheka Alikiba kuhamia Simba. Hii ni ukurasa wa 24. Anasema Yanga yaendeleza vichapo, Simba yaikaribisha Namungo. Lakini pia wanachama Simba wataka viongozi wajiuzuru. Simba Chawene aitaka Simba kwenda TAKUKURU kama inahisi kuna rushwa ambayo imefanyika.
Yes, kama wanahisi kuna rushwa ambayo imefanyika kwenye Kariakoo Derby ambayo ilichezwa ya siku ya Jumapili pale uwanja Benjamin William Mkapa. Lakini pia gazeti la Mwanahabari Alhamisi ya Novemba 9 michezo linasema Yanga Sport Clubs wanyuka Coastal 1-0, lakini Inonga Kapombe wajifua, Simba Sport Club ikijiandaa kuivaa Namungo leo. Timu ya Novatus Dismas ya chapa Barcelona 1-0 ligi ya mabingwa. Hilo ni gazeti la Mwanahabari michezo likiandika hayo. Unaweza kukamata nakala yako na kisha ukasoma zaidi kurasa za ndani ni kipi ambacho kimeweza kuandikwa huko. Na kamata gazeti la Mwananchi pia, gazeti la Mwananchi likiwa na habari kemkem na nyingi, linasema kiwanda biskuti cha bangi cha naswa, mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya ya kamata mtandao wa watu 16 wadaiwa kuchanganya bangi kali kwenye bidhaa zinazopendwa na watoto, zimo keki, jam, sharubati na tomato sauce. Yes, lakini pia huyu anasema TRC safari za treni da zitakuwa 8. Lakini pia kampuni ya China yanukia kusimamia reli Tanzania. Wachumi bana matumizi ya Mwigulu haijaonekana. Hizo ni habari. Anasema tume haki jinai yapewa majukumu jipya. Ugonjwa wa sindano, anasema ugomvi wa sindano ya kushonea ulivyompeleka jela. DPP amfutia kesi anadaiwa kuzaa na bintie adakwa. Yes, ni habari hizo ambazo zimeandikwa kwenye gazeti la Mwananchi. Unaweza ukapata nakala yako na kisha ukasoma zaidi kwa undani nini ambacho kimeweza kuandikwa huko. Na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linasema mahakama yapokea nyaraka matengenezo gari mke wa bilionea Msuya, mwalimu aliyejeruhiwa mapanga ahofia maisha yake. Israel yasitisha mapigano kupisha misaada ya kijamii. Adha usafiri treni da ya mwibua RC baada ya kushukiwa na rais aionyesha kidole TRC. Wananchi waeleza tabu kero wanazopata. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini mbaroni madai ya kutengeneza biskuti zilizochanganywa bangi. Lakini pia Yanga yapanga kushusha mashine mpya Disemba. Lakini pia michezo, waziri aitaka Simba kwenda TAKUKURU. Habari hii inapatikana ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini gazeti la Habari Leo linasema Biteko aagiza EWURA izingatie maslahi ya Watanzania. Lakini pia walinzi waua mfanyabiashara dukani kwake, meneja atoa ushahidi mauaji dada wa bilionea Msuya. Rais Samia, Afrika ijifunze Tanzania, ajivunia utulivu wa kisiasa, amani, usalama, jiografia, ahimiza uwekezaji miundombinu, rasilimali watu. Serikali yaweka bei kikomo kununua magari, bidhaa. Lakini michango wanachama EAC mwiba bungeni. Lakini DCEA yakamata mtambo wa biskuti za bangi. DPP afungua ofisi wilaya 50 kuboresha haki jinai. Hilo ni gazeti la Habari Leo likiwa linaandika hayo. Unaweza ukajipatia nakala yako na kisha ukaweza kusoma nini ambacho kimeandikwa huko kwenye kurasa za ndani za gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mwanahabari linasema Bashungwa ataka mabadiliko TEMESA, awahusia kubadilika na kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Umoja wa Ulaya wasifu uwekezaji wa bandari, lakini pia watembelea na kuona shughuli zinavyofanyika bandari ya Dar. Wampa kongole Rais Samia kwa kuendelea kusubutu katika uwekezaji. Anasema Dr. Biteko amtaka EWURA kuzingatia maslahi ya nchi kwa kudhibiti rushwa. Mambo sasa awaasa madereva kufuata sheria ya kupunguza ajali. Wafanyabiashara waahidi kutumia fursa waliopewa na Rais Samia. Hilo ni gazeti la Mwanahabari Gazeti bora ndilo tunalofunga nalo kwenye uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo. Nikusii tu na nikushauri kuwa uendelee kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike na kucomment ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kuwa unapata taarifa zetu kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. Asante, uwe na wakati mwema.